BMG, pamoja daima.
Mmetuachia miradi mingi, lakini mmetuachia ujuzi. Ujuzi ni kitu muhimu sana, kwa sababu kinaishi kwenye mawazo ya watu, na mtu ambaye aliyekuwa committed kupata ujuzi, basi hauwezi ukaibiwa, kwa sababu utaendelea kukusaidia pale mahala pako pa kazi. Lakini pia niwashukuru kwa miradi mingine ambayo mmeendelea nayo. Mmetujengea theater Mbalika, lakini sasa hivi kuna wodi inajengwa Mbalika ambayo tunategemea mapema mwezi wa pili wa tatu itakuwa imeshakamilika. Hivyo niwashukuru sana. Lakini pamoja na shukrani hizo, ni huzuni, huzuni sad. Ni huzuni nyie kwenu kuondoka leo. Unajua tulipokuwa tunaona kuanza kuondoka kwenu kwenye karatasi ilikuwa ni rahisi rahisi tu, si ndio? Unasoma document, lakini leo kama mnaona hivi ofisi sasa inafungwa, ndipo unaanza kufeel ya kwamba sasa mama na mtoto ina phase out. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, lakini pia pamoja na kutupatia vifaa ambavyo mlivyokuwa mkivitumia, pikipiki hizi mlizotupatia itakuwa ni nyenzo kubwa sana kwetu. Itafika sehemu ambazo zilikuwa hatuwezi kufika, itasaidia watu ambao watakaozitumia, na imani vifaa hivi vingine, kompyuta, na hatimaye mwezi wa tatu mtatukabidhi gari. Tunategemea kwamba vyote hivi vitatusaidia sana katika halmashauri ya Misungwi. Kwa hiyo kwa pamoja na hayo niseme mimi nawashukuru sana Tanya na timu yako, lakini pia nikushukuru DMO na timu yako, kwa sababu mradi ukiletwa na watekelezaji wakawa wazembe, basi mradi haitekelezeki. Kwa hiyo CHMT yote mimi niwashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo umeendelea nayo kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Na mimi Tanya niseme tu ya kwamba mimi naamini, I believe after 3 months, 4 you'll be back at Misungwi with another project.
I hope so.
Yeah. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana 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 timu yote, mama na mtoto, mimi niwashukuru sana.
Kwetu sisi hii ni fursa nzuri na njema kabisa, kwa sababu tunajua ili mradi uendelee kuwepo unahitaji kuwa sustainable. Sasa vifaa hivi ambavyo tunakabidhiwa vingine vitatusaidia kwenye sustainability ya mradi wetu. Tumekuwa tukifanya kazi ya supervision na kazi mbalimbali kwenye vituo vyetu na kwenye jamii. Kwa hiyo vifaa hivi vitatusaidia kwa ajili ya kuendelea kuonana na wahudumu wa afya ya jamii ambao wako kule kwenye vituo vyetu, ambao wako kwenye vitongoji vyote kwenye wilaya yetu. Na niseme tu asante kwa ajili ya Mama na Mtoto Project, na tunaamini huu sio mwisho wa mahusiano yetu. Najua mtaendelea kuwepo, tutaendelea kuwa na mradi mwingine.
Na kuna mafanikio mbalimbali ambayo tumeyapata ikiwemo kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, vifo vya watoto wachanga na vifo vya kina mama. Vile vile makabidhiano haya ya leo ya vifaa yatatusaidia katika kuboresha shughuli zetu ili tuweze kuendelea kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na kutoa huduma bora kwa kina mama na watoto. Kuanzia mwaka 2016 wakati mradi huu unaanza, tulikuwa tuna jumla ya vifo 210 vya watoto wachanga na mpaka kufikia hivi sasa tuna jumla ya vifo 49 vya watoto wachanga. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuweza kupunguza vifo vya watoto wachanga. Na vifo vya kina mama vitokanavyo na uzazi mwaka 2016 tulikuwa tuna jumla ya vifo 11 na mpaka kufikia sasa tuna jumla ya vifo 8. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, tumeweza kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto kwa kiasi kikubwa. Kama halmashauri, mikakati tulio nayo kutokana na elimu tuliyopatiwa na wadau, majengo, gari ya wagonjwa, majengo ikiwemo kutujengea chumba cha upasuaji wa dharura kwa kina mama, kituo cha afya Mbalika. Kwa hiyo na sisi kama watumishi tunaahidi kuendeleza kile ambacho mdau ametusaidia ili tuweze kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vya watoto wachanga na ikiwemo kutoa huduma bora kwa Watanzania.
And it's a great day in many ways because we are able to say that the project is almost finished, but we have done some really, really good things.
And I think we've made some real achievements and improvements in Misungwi, and it's been a real pleasure to work closely with Dr. Zabron, with the DED, with the whole CHMT. You've been very supportive, and we're really lucky. And I should also, because this is being, make sure that I thank the Government of Canada for the contribution that has made Mama na Mtoto possible. But equally, I need to thank the people standing all here behind me and my own team, because it is the efforts and dedication and skill and capacity and commitment of you people who've made it possible. Thank you.
BMG, pamoja daima.